Katibu Hadija ameyasema hayo wakati akijibu masuala yaliyoulizwa na wajumbe wa kamati ya habari, maendeleo ya wanawake na utalii ya Baraza la Wawakilishi chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Mwantatu Mbaraka Hamisi, baada ya kutembelea na kupata taarifa matengenezo ya eneo hilo kutoka kwa mhandisi Ali Mbaruk aliyekabidhiwa kazi hiyo.
Lengo lake ile mambo ya kale ni kuyainua maeneo haya ya kihistoria ambayo kwa kipindi kirefu yameachwa mpaka historia kama hizi nzuri zinapotea. Kwa hiyo tukiimarisha alafu tukitangaza, tunaamini kwa watu wanaweza kuja. Sasa hivi ukitangaza unaona mtu akatizame nini, lakini unasema hasana, una nguvu, unasema tumejenga, kuna hiki, kuna hiki kitaonekana na mtu akija anakiona.
Katika awamu hii pia tutafanya matengenezo kisima cha Wivu ambacho kimo katika eneo hili. Kisima hicho kilikuwa na urefu wa wastani mita 3 kwenda chini, ambapo ndo kulikuwa na hayo maji. Halafu kilikuwa kimejengewa ukuta maalum uliokuwa unatofautisha baina ya sehemu moja na nyingine. Ukuta huu ulikuwa lengo lake ndio hilo la kwamba Mkamandume inasemekana alikuwa na wake wawili, kwa hivyo mke mmoja asionane na mke mwingine hata ule wakati wa kwenda kuchota maji.
Mapema wajumbe wa kamati hiyo walipokea taarifa ya utekelezaji wa kazi wa idara ya makumbusho na mambo ya kale pamoja na kamisheni ya utalii.
Wanajamii wengi bado hawajaifahamu dhana ya utalii kwa wote yenye nia na lengo la kukuza utalii kwa kushiriki kwao katika mambo ambayo yatakuza utalii visiwani mwetu.
Katika ziara hiyo ya kukagua utekelezaji wa kazi ya robo ya mwaka 2018-2019, wajumbe wa kamati ya habari, maendeleo ya wanawake na utalii ya Baraza la Wawakilishi walitembelea makumbusho ya Chake Chake, hoteli ya Sunset Beach Wesha pamoja na magofu ya Jambangome. Nikiripoti ni Rai Ahmada, ZBC.